Mpaka sasa collaboration ya Diamond Platnumz pamoja na Costa Titch imeweza kufikisha zaidi ya viewers milioni 2 na kitu, na ikumbukwe tu kwamba ngoma hii ni ya Costa Titch, ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania, na pekee ndio ngoma ambayo imefanya vizuri na mpaka sasa hivi katika mitandao ya kijamii, nikiwa nazungumza TikTok, Facebook na mitandao mengi, unaona kabisa kwamba ndio ngoma ambayo inafanya vizuri na inaendelea kusumbua sana katika mitandao ya kijamii. Na ukumbuke tu kwamba ngoma hii iliweza kutoka sawa na ngoma ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Diljit Dosanjh kutoka nchini India, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Jackin, ngoma ambayo aliweza kushirikishwa pia mtu mzima Diamond Platnumz. Na mpaka sasa hivi ukija ukiangalia ngoma ya Jagin inafanya vizuri India, lakini pia hapa nchini Tanzania watu wengi wameipokea kwa kasi sana. Lakini hiyo sio kesi, kesi ni kuanzia kwa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Superstar, ambayo ngoma hiyo ni ya mtu mzima Costa Titch ambaye ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Kama ni mfuatiliaji basi unaweza ukaona namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya vizuri sana katika ngoma hiyo, na namna ambavyo mashairi yake alivyoweza kuyaingiza na vile ambavyo ameweza kuimba. Unaweza ukaona kwamba Diamond Platnumz alitumia uelewa mkubwa sana na upana mkubwa sana kuweza kuandika mistari na ikakaa katika ngoma hile. Na ngoma iko staili ya amapiano na zimeshafanywa ngoma amapiano nyingi sana hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi. Na kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hii inaweza ikawa ni amapiano ya pili kuweza kufanya vizuri, kwa sababu amapiano zimefanyika nyingi, lakini hii kwa upande wangu imekuwa ni amapiano bora sana. Na ukiingia TikTok unaweza ukaona challenge namna ambavyo warembo wanavyojirekodi, na pia waamini warembo na wanaume pia wa jinsi wanavyojirekodi, kuonyesha kushow love kuhusiana na ngoma hii, namna ambavyo wameonyesha ubora wao na vile ambavyo ngoma hii inaweza kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Na kwa upande wa TikTok kumekuwa na Superstar Challenge. Watu wengi wamejirekodi na kuweza kuposti katika mitandao ya kijamii na ameonyesha ubora. Na ukiangalia katika akaunti ya Diamond Platnumz ameweza kuiposti sana challenge hizo, lakini pia ameweza kuipush sana ngoma hii kuweza kufanya vizuri, na imekuwa ni ngoma ya kwanza kuweza kupokelewa kwa ukubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi imeweza kupokelewa kwa ukubwa sana. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba katika Superstar Challenge wameweza kujirekodi watu wengi sana na kuweza kuposti katika mitandao ya TikTok. Ukiingia kule unaweza ukaona namna ambavyo watu wameipokea na kuweza kuposti, lakini kikubwa ni kutokea pale katika rekodi lebo kubwa ya hapa nchini Tanzania, naizungumzia Konde Gang, ambako kuna mwanadada mrembo pale anafahamika kwa jina la Anjella. Huyu naye pia ni msanii wa Konde Gang ambaye anafanya vizuri naye, na ameweza kujirekodi na kuiposti katika TikTok yake. Ukiingia TikTok ukiandika Anjella, ukiangalia video zake, kuna video moja ambayo ameweza kuiposti na ameweza kuposti ngoma hiyo ya Superstar Challenge, na hiyo ndio gumzo kubwa likaanzia hapo kwamba imekuwaje msanii kutoka katika rekodi lebo ya Konde Gang kuja kutumia clip ya ngoma kutoka katika rekodi lebo nyingine WCB na vitu vingine kama hivyo. Na mtafaruku mkubwa ama kizaazaa kimeanzia hapo, mashabiki wameamua kudisi kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba Anjella yeye ameonyesha namna tu ya kushow love na namna tu ambavyo amependezwa na ngoma hile na namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuimba. Kuna mistari ambayo msanii hata kama umpendi anapokuwa anaimba na ukimsikiliza, unapokuwa unaielewa, design fulani kama vile inaweza ikakupaini na ukatamani kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa mwanadada Anjella kutoka Konde Gang. Ameweza kujirekodi alafu kisha hapo akaweza kuposti katika akaunti yake ya TikTok. Lakini kwa upande wake Anjella kumekuwa kuna tofauti kidogo, kwa sababu Anjella yeye ameonekana kama vile kuchapia namna ambavyo Diamond ambavyo ameimba, naye ameonekana kuchapia kuimba tofauti na Diamond ambavyo ameimba. Diamond amesema ana jina na ana hela, lakini yeye pia amesema ana jina na ana madeni, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa imeweza kutokea. Na komenti, tukipita na komenti za wasanii kadhaa, naamini mashabiki kadhaa kutoka katika rekodi lebo mbili hizi, nazungumzia WCB lakini pia Konde Gang. Kuna huyu amesema kwamba amefikisha ujumbe, ana jina ila ana madeni, hana pesa, kule Ukondeni njaa kali. Na huyo ni shabiki ambaye ameweza kukomenti namna ambavyo yeye mwenyewe amehisi. Kuna mwingine hapa chini amesema ni muda wa kuachana na mambo ya beef, Tusogeze mziki wa East Africa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema kwamba ni muda wa kuachana na mabifu na kusogeza mziki wa East Africa uweze kufika mbali zaidi. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema oya kueni serious na TikTok, sio Anjella, ni jamaa mwingine kabisa. Hivyo ndivyo mtazamo wake jinsi ulivyo. Kuna mwingine hapa chini amesema ndiye aliyebadilisha na kusema madeni sio hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba dongo la bosi wake ila mjukuu katania tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa chini amesema watanyooka wote. Hapa chini amesema waambia hao kwani kuna ubaya gani Anjella kuweza kujirekodi kama hivyo? Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Hapa chini akasema kwani tatizo ni nini? Amefanya kama kuuliza. Huyu mwingine amesema kwamba Anjella ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na lakini ukiachana kuwa msanii, yeye ni binadamu na ni shabiki pia, na namna ya vitu ambavyo anavishabikia. Hivyo kuona akijirekodi ngoma ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa sio mbaya. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment, ni mtazamo wako. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema WCB hawawapi tena kiki. WCB wawajibu alafu watoe ngoma. Z wapambane na hali zao. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna huyu chini amesema wewe unaona namna ambavyo Anjella ameweza kufanya, kwa idea yangu mimi ni kitu kizuri, kwa sababu Anjella ni msanii na anafanya vizuri, na ukiangalia pia na usanii wake, lakini pia ni shabiki ambaye pengine anamshabikia Diamond Platnumz. Hivyo kuweza kujirekodi na kuposti katika mitandao ya kijamii sio kitu kibaya. Big up kwako Anjella. Hivyo ndivyo mashabiki ambavyo wameweza kuposti katika, wameweza kukomenti katika mitandao mbalimbali kuhusiana na swala zima la Anjella kuweza kujirekodi kiclip kidogo cha Superstar Challenge na kuweza kuposti katika ukurasa wake wa TikTok. Na wameposti watu wengi sana, lakini kwa Anjella imekuwa tofauti kwa sababu kuna namna fulani hivi kama amebadilisha maneno ya Diamond Platnumz, amechapia naweza nikasema. Diamond amesema ana jina na ana hela, lakini yeye Anjella amesema kwamba ana jina na ana madeni. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuchapia. Na maoni yako ni yapi? Nidropishie maoni yako hapo chini, alafu uniambie kwamba wewe kuhusiana na hiki maoni yako wewe ni yapi na namna ambavyo Anjella amechokifanya kwa upande wako wewe ni sawa. Alafu mimi nitakuja kupita nayo hapo chini maoni yako moja badala ya jingine, lakini tu kikubwa nikukumbushe usisahau kucomment na kulike, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini usisahau kubonyeza neno subscribers iliyokuwa chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali.